Priska Kishamba, Young Africans inapata ushindi wa pili mfululizo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya hii leo kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee likifungwa na Jesus Moloko kunako dakika ya 17 ya mchezo. Young Africans ambayo ilikuwa inacheza kwa kuvutia na kuwafanya mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza katika dimba hili la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam kuhanikiza kila pale ambapo timu yao inacheza vizuri, hasa kwa pasi za konana, kitu ambacho sio utaratibu wa Young Africans katika miaka ya hivi karibuni. Lakini kwa hivi sasa wanaonekana Young Africans wakicheza soka safi na la kuvutia. Baada ya dakika 90 kukamilika, nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli ambaye amesema ushindi wa leo unawafanya wapate ushindi mara mbili mfululizo katika ligi kuu soka Tanzania bara, na ni kitu ambacho wao walikuwa wanakihitaji. Lakini baada ya mchezo wa leo watakuwa katika mapumziko kwa ajili ya kupisha michezo ya kufuzu kombe la dunia pale nchini Katari mwaka 2022, ambaye amesema watahakikisha wanakwenda kuweka kambi bora na si Dar es Salaam. Watatangaza ni sehemu gani ambapo watakwenda kuweka kambi yao pamoja na michezo miwili ya kimataifa. Mmoja watacheza hapa nyumbani na mwingine watatoka nje ya Tanzania.
Muhimu zaidi ilikuwa ni pointi tatu ili tuweze kukaa kileleni, lakini ni ushindi ambao umekuja katika wakati mwafaka. Tumeanza vizuri tukiwa kwenye uwanja huu, na kumbuka kwamba kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa au kwa Dar es Salaam, mara nyingi mechi za kwanza za ligi za mwanzoni huwa zinatupa tabu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata ushindi, na ushindi huu unaashiria kwamba tunakwenda kwenye mapumziko tukiwa katika position nzuri zaidi, na position hii tutakaporejea tutakuwa tunaelekea Songea kwa ajili ya kucheza na KMC, mechi ambayo kwetu sisi pia itakuwa ni muhimu kwa ajili ya kupata ushindi. Kwa hiyo ni ushindi mzuri na tunafurahi kwa hilo.
Labda pengine kwenye mapumziko ambayo yapo mbele yenu ya timu za taifa kucheza katika kufuzu kombe la dunia, nyinyi Young Africans program zenu ziko vipi?
Ya, tuna program nzuri ambayo kwa hakika ni ndefu. Tutakuwa na camp ya kama siku 15 nje ya Dar es Salaam, na baada ya camp hiyo ya siku 15 itajumuisha pia mchezo mmoja wa kirafiki wa kimataifa. Kwa hiyo baada ya kuwa imekuwa approved, tutasema tunakwenda camp wapi na mechi hiyo ya kimataifa itafanyika wapi. Lakini pia tunatarajia kuwa na mechi nyingine ya kimataifa nje ya nchi kabla ya kurejea kwa ligi tarehe 19. Kwa hiyo ni program ambayo ni ndefu, lakini ikisha kuwa imekuwa approved basi tutasema nini na nini kinaendelea.
Yote haya ni mahitaji ya Profesa Nabi ambaye amesema anahitaji siku zaidi kukitengeneza kikosi cha Young Africans.
Wakati mwingine sio lazima awe mahitaji ya kocha, wakati mwingine ni mahitaji tu ya klabu kama klabu. Tunafikiri kwamba mwalimu anahitaji timu yake iweze kufanya mazoezi kwa siku kadhaa, lakini sasa sisi kama klabu tunasema mazoezi hayo ya siku kadhaa yafanyike wapi na kwa mfumo gani. Kwa hiyo yeye mwalimu anachohitaji ni facility, time na space. Kwa hiyo sisi tunamwandalia vitu vyote hivyo. Tunaandaa time kwa uzuri, tunaandaa facility, tunaandaa space ili yeye aweze kufanya hiyo kazi.
Young Africans imefikisha alama 6 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku wakiwa wamefunga mabao mawili na hawajafungwa bao lolote mpaka hivi sasa, na ndio kitu ambacho wana Young Africans wanatamba nacho kwa hivi sasa, wakiamini kwamba kikosi chao kipo tayari kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa aka Lupaso, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Ni Nasibu Mkoma huyo ambaye yuko pale Lupaso Benjamin Mkapa, na hiyo ndio taarifa yake kwenye kile ambacho alikishuhudia kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Geita Gold, na hadithi yake ni kile ambacho alikishuhudia yeye aliyekuwa uwanjani. Lakini Nasib anaungana na sisi kwa mara nyingine. Kuna jambo pia bado kwa mchezo huo pia hapo hapo uwanja wa Benjamin Mkapa. Nasib, kama unanipata tafadhali ungana nami uweze kutuambia ni jambo gani hilo ambalo pengine wengine waliokuwa nao hapo uwanjani wameliona kwenye dakika 90 za mchezo huu ambao umemalizika usiku huu. Nasib, kama unanipata. Nasib. Okay, sawa.